Rafiki amini, hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Wapendwa, na wasalimu katika jina la Bwana. Namshukuru Mungu kwa kuwa ni muda mzuri tena wa kwenda kujifunza pamoja neno la Mungu. Mimi ambaye tutakuwa pamoja kwa majina naitwa Michael SEBUTEGE. Napenda tujumuike pamoja katika kipindi hiki kizuri cha kujifunza neno la Mungu. Na somo letu litahusu namna ya tunavyotakiwa kuwa tunapomuomba Mungu. Tunavyotakiwa, hali tunayotakiwa kuwa nayo tunapomuomba Mungu. Kabla hatujaendelea na somo letu, hebu tuombe Mungu wetu, alafu tuendelee na kipindi. Baba mwema mtakatifu, tunakushukuru sana kwa wema wako na upendo wako wa pekee sana ambao umekuwa pamoja nasi. Kwa ulinzi wako na kwa rehema zako tumeendelea kuwepo. Sasa tunakuja mbele yako jinsi tulivyo, tukiwa tayari kujifunza neno lako. Ninakuomba Baba, Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mkuu akamsaidie kila mmoja anayefuatilia kipindi hiki, ili neno lako liweze kuwa mbaraka katika maisha yetu ya sasa na yale yajayo. Tuwezeshe kuelewa na kutendea kazi yale tunayojifunza. Tunaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Basi katika somo letu hili tunapohitaji kujifunza na kuweza kuendelea kwa pamoja, hali tunayotakiwa kuwa nayo tunapomuomba Mungu. Katika ujumbe huu wa matengenezo ya imani, ya kutengeneza misingi ya imani iliyoharibiwa, ni ujumbe unaotuuisha kiroho, unaotufufua kiroho na unaotusaidia kutengeneza yaliyobomolewa, yaliyopindishwa, yaliyoharibiwa ili yasimame katika msingi wake vizuri. Katika ulimwengu wa kiroho au katika ulimwengu wa kidini, watu wengi wamepinga au wamepindisha misingi ya imani. Unajua, Mungu pamoja na kumwamini, lakini watu wanadai kumwamini Mungu bila kujali misingi aliyoiweka ya imani. Kawaida watu hawatakiwi kuamini hivyo hivyo wanavyoweza kusikia wao wenyewe, bali wamepewa maelekezo na maagizo ya Mungu mwenyewe namna wanavyotakiwa kufanya kwa kila kipengele. Hivyo kwa kila jambo ni lazima watu wajue kwamba kila kipengele cha neno la Mungu shetani amekivamia. Amevamia vipengele vingi, kila kipengele shetani ameingiza cha kwake. Kiwe ni kipengele cha ubatizo, shetani amevamia. Kipengele cha kuimba, shetani amevamia. Kipengele cha zaka, shetani akavamia. Kipengele cha uongozi, shetani akavamia. Kipengele cha maombi, shetani akavamia. Kipengele cha kwa kila kipengele, kwenye kipengele cha amri za Mungu, shetani akavamia. Namna ya kuabudu, nani anayeabudiwa, shetani akavamia. Kwa hiyo kwenye kila swali shetani amejaribu kuvamia na kuweka mzizi wake au kuweka ngome yake. Kuna baadhi ya vipengele kabisa amefaulu kuvifuta na kama sio kuviangamiza na kufanya wanadamu kuishi kana kwamba yale yanayotendeka ndivyo yalivyo, wakati ni kinyume na maandiko matakatifu. Basi katika mtiririko huu tutapenda tuzungumuzie kipengele kimoja kimoja. Kwa hiyo kwa siku ya leo au kwa muda huu tutapenda tuzungumzie kipengele cha namna ya hali inavyotakiwa tunapomuomba Mungu. Kawaida kuomba ni kitendo cha watu wawili, kuna muombaji na anayeombwa. Sisi ni binadamu, tunamuomba Mungu. Mungu ni muumba, Mungu ni mkuu, Mungu ni muweza yote.
Kwa hiyo tunapomwendea kama mfalme, muumba, Bwana wa majeshi, kuna namna tunavyotakiwa kuwa. Namna ya kuwakilisha ombi lako kwa wengine kwa lugha yoyote utakayoisema inakuhusu wewe. Utasema kwa dakika 2 inakuhusu wewe. Utaongea kwa dakika ngapi itakuhusu. Lakini yapo maeneo ambayo Biblia imetuwekea mistari ambayo hatutakiwi kuvuka. Yesu alipokuwa anaangalia watu wa kipindi chake, aliwakumbusha swala la kuomba kwamba ni swala la muhimu sana. Akawafundisha na namna ya kumwendea Mungu. Huyu Mungu tunayemuomba, huyu Mungu ambaye wanadamu wengine wamechukulia kama binamu yao, wengine wamemchukulia kama babu, wengine wamemchukulia kama ndugu na mtani wao ambaye wanaweza wakataniana au wakachukulia maagizo yake na kanuni zake kama vipengele vinavyoweza kubadilishwa kwa muda wowote ule mwanadamu anapohitaji au anapojisikia. La hasha, sivyo ilivyo. Mungu ni mkuu. Mungu anatisha. Mfano, wakati Musa anamwendea Mungu, alipokuwa amechunga kondoo kwenye huko milimani, aliona kwanza kichaka kikiungua bila kuteketea. Yeye alitembea kama mtu anayeenda kutazama nini kinachoendelea. Sauti ilisikika ikimwambia, vua viatu, mahali hapo ulipo ni patakatifu. Ina maana unapoingia maeneo matakatifu, ilikuwa liwe fundisho kwa Musa kwamba sio eneo la kwenda kama vile anavyoweza kuwa, kama vile unavyotaka mwenyewe, bali kuna sheria na kanuni zinavyotawala hapo. Na hata watu wanapoenda kwenye ikulu za kidunia au wanapoongea na viongozi na wakuu wa kidunia, kuna kanuni na masharti na sheria zimewekwa kidunia ambazo kuna sehemu tatembea, ipo sehemu ya kusimama, usubiri ruhusa au unyimwe. Katika makabila mengi kuna namna wanaume na wanawake wanavyosalimiana. Kuna namna ya mila na desturi za salamu zao na heshima zao. Sasa hapa sisi tunazungumzia namna ya kumwendea Mungu tunapohitaji kuwakilisha maombi yetu. Kumbukeni kwamba tunapokuwa katika kitendo cha maombi ni tunaingia moja kwa moja kwenye ofisi ya Mungu kwa kuwakilisha shida zetu, kutoa shukrani zetu, kuonyesha kwamba tumeridhika au tuna mahitaji fulani ambayo bado yamepungua. Tunahitaji mbaraka na mkono wa Mungu zihirike kuanzia kwa jambo hili na hili na hili. Katika hali hiyo ya kuomba, yapo maagizo yametolewa na Biblia kwamba tumwendee Mungu tukiwa katika hali gani. Uwe kwenye mkutano mkubwa wa ibada, uwe kwenye mkutano mdogo, uwe unatoa maombi ukiwa faragani, nyumbani kwako, au kichakani, au msituni, au chumbani, au kwenye mto, au popote pale ulipo. Ni wazi kwamba maombi ya mwanadamu yamegawanyika katika makundi matatu. Yapo maombi tunayofanya kwa pamoja tukiwa kwenye jumuiya na grupu kubwa la watu, aidha makanisani au kwenye grupu la kifamilia tukiwa tunafanya ibada. Yapo maombi ambayo mwanadamu anaweza kafanya faragha peke yake akiongea na Mungu wake. Yapo maombi ambayo mtu anaweza kuomba kimoyomoyo. Haya ambayo ni ya kimoyomoyo ndiyo maandiko hayatuelekezi tuwe katika hali gani kimwili, kwa sababu ni maongezi yetu na Mungu ambayo ni ya sirini. Lakini yale ambayo yako live, kwa Kiswahili cha sasa tunasema, au kwa Kiswahili ambacho tafsiri ya live wamesema mbashara, Maongezi yaliyo ya, maombi yaliyo ya wazi ambayo ni ya hadhara au ni ya faragha, lakini ni huduma ambayo umekusudia kuifanya. Biblia itatueleza namna ya kumwendea huyo Mungu mkuu. Mungu anatisha, kicho chake ni cha ajabu. Katika Isaya sura ya 6 tutajaribu kuona nabii Isaya alipokuwa anamtumikia Mungu, lakini bila kumjua. Alikuwa hajamtambua vizuri, lakini siku moja akamjua na kuna maneno aliyoyasema. Isaya sura ya 6 fungu la kwanza. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuka sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Sikilizeni kwa makini sana. Hawa ni malaika, lakini hawa malaika, mtu wa Mungu Isaya aliona kwanza Bwana akiketi kwenye kiti chake cha enzi. Kilikuwa juu sana, kiliinuliwa sana, pindo za vazi lake zikajaa hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Malaika pamoja na kwamba yuko pamoja na Mungu, hakuweza hata kidogo kulizika na kuzoea cheo cha Mungu. Na Mungu katika kumwandaa malaika huyu ambao wanaonekana kama magadibodi wako hapo, wana mabawa 6. Mawili ni ya kufunika uso, mawili ni ya kufunika miguu yao, mawili ni ya kuruka nayo. Na wakaitana kila mmoja, na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, na dunia yote imejaa utukufu wake. Maandiko matakatifu yanaonyesha wazi kwamba huyu mtu wa Mungu Isaya wakati anaonyeshwa amemuona Mungu. Lakini la msingi hapa ni kuona kwamba alikuwa mwenye utukufu kiasi kwamba na malaika wanaosimama karibu yake walikuwa hawawezi kufunua nyuso zao na kumuona uso. Walifunika, na wao walikuwa wakiimba wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Katika Isaya 45 fungu la 23, maandiko matakatifu yanatuonyesha jinsi Mungu Isaya alivyomsikia Mungu akijitaja mwenyewe namna wanadamu wanavyotakiwa kumwendea. Katika sura hii amesema hivi, sura ya 43 la 45, sorry, fungu la 23. Maandiko matakatifu yanasema hivi, niangalieni 23. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Kila goti litapigwa. Maana Mungu hapa hajaruhusu watu kumuomba wanavyojisikia wao. Ametumia kauli kwamba Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Mungu ndiye mkuu wa viumbe vyote. Mungu ndiye mkuu wa wanadamu wote. Katika swala la maombi, unapomwendea amesema ni kumpigia magoti. Kila goti lipigwe. Sio vile mtu anasema kwamba Roho amekuja alafu mtu anaanza kuomba yeye anavyojisikia, huku akitembea anapiga kule, anaenda huko. Au mwingine anasema kwamba acha nimuombe Mungu kwa kunyenyekea sana, unasimama kwa kuinama kwa kufanya hivi. Au anapiga magoti au anagalagala chini, anajigaragaza chini. Hapana. Maandiko yamesema piga magoti. Piga magoti. Kwenye swala hili tukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 6, kwa nini Mungu apigiwe magoti? Nadhani kwamba tuna kumbukumbu nzuri sana kwamba wapo Waibrania waliokubali hata kupoteza maisha yao kwa swala la kupiga magoti. Swala hili ni swala ambalo shetani anapinga sana. Anajua umuhimu wake kwa sababu ni kutambua kicho cha Mungu. Ndio maana hata alisubutu kumwambia na Yesu kwa kumdanganya kwamba nipigie magoti. Yesu akamwambia haiwezekani, wa kupigiwa magoti ni Mungu tu. Shetani anajua hilo. Ndio maana ameibua ibada za kuwapigia wanadamu magoti. Mtu anampigia mwanadamu, askofu mwanadamu kama yeye ambaye ana degree yake, akaomba kazi, anaenda mbele yake, anasema anampigia magoti, anambariki, ananyosha mkono wake, anambariki. Anamwambia kwamba anampigia magoti kwamba ampe mibaraka, lakini sivyo. Wa kupigiwa magoti ni Mungu peke yake. Mordekai alikataa kumpigia magoti Naamani. Shadrach, Meshach na Abednego alikataa kupigia magoti sanamu. Dario katika Daniel sura ya 6, Daniel alikataa kupigia magoti Dario mfalme wa Wamedi na Waajemi. Hii inaonyesha kwamba swala la kupiga magoti ni swala lenye changamoto na lenye vita kubwa, maana ni kitendo cha kuonyesha unyenyekevu wa moyo, kujishusha, kuwa chini ya mamlaka ya huyo unayempigia magoti. Hivyo hayupo mwanadamu awaye yote mwenye kukuwezesha kukuongezea siku za kuishi Mungu akikunyang'anya maisha. Hayupo mwanadamu anayeweza kuagiza kwamba leo nataka mke wako atunge mimba na atazaa mtoto. Hapana, huyo hayupo. Hivyo kwa kuwa Mungu ni mwenye uwezo, ni mwenye milki, ni mwenye utawala, mwanadamu awaye yote ni lazima ajue kumtegemea yeye. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 6, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, akawahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Biblia imesema msujudieni yeye aliyezifanya bahari na nchi, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Zingatieni hilo kwamba Mungu ana sifa ya kuabudiwa, ni muumba. Hata katika amri 10 Mungu alizomwagiza Musa akaziandika kwa chanda chake, kwa kidole chake akaziandika. Amri ya pili nasema usizifanyie sanamu ya kuchonga, na kama hiyo sanamu ipo usiisujudie, usiipigie magoti. Wa kupigiwa magoti iwe ya chini ya jua, iwe angani mbinguni, iwe juu ya dunia, iwe chini ya dunia, hairuhusiwi. Yesu mwenyewe alimwendea baba yake kwa kupiga magoti. Luka 22 fungu la 41. Maandiko matakatifu yanatuonyesha Yesu naye mwenyewe alipiga magoti. Sembuse wewe binadamu unayedai kwamba utamuomba Mungu unavyotaka mwenyewe. Luka 22 fungu la 21 Maandiko matakatifu yanatuonyesha inasemaje? Biblia inasema hivi, anasema ni Luka 22 fungu la 41, ndio tusome tusikie panasemaje. Nasema hivi, mwenyewe akajitenga nao, ni Yesu, kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Ukianzia 40 nasema alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwa msiingie majaribuni. Huyu ni Yesu akiwa Getsemani, ajitenga na wanafunzi, akapiga magoti akaomba. Lakini katika sura ya 4 ya Luka alikataa kumpigia magoti shetani, lakini kwenye swala la baba yake alimpigia magoti. Malaika nao wanampigia Mungu magoti. Ufunuo sura ya 7 fungu la 11. Ufunuo 7 sura ya 7 mstari wa 11. Maandiko matakatifu yanasema hivi, na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu. Hao ni malaika. Ufunuo sura ya 19 fungu la 10 inatuonyesha ni jinsi gani wanadamu wanakubali kupigiwa magoti na wanadamu wenzao, lakini malaika wa mbinguni wao wanaogopa hata kupigiwa magoti na mwanadamu, japo wanamzidi uwezo na utukufu mwanadamu, lakini hawawezi kukubali kupigiwa magoti, maana wanajua magoti ni kitu kikubwa sana cha kuonyesha heshima ya mwisho. Pameandikwa hivi, nami nikaanguka, ni Yohana naongea, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Tukianzia fungu atuendelee hapo. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu, msujudieni Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Unaona kwamba malaika alikataa Yohana nabii au Yohana mtume asimsujudie, kwa sababu alijua hakika kwamba Mungu ndiye mwenye uwezo, ndiye wa kupigiwa magoti na kuabudiwa. Manabii nao walipiga magoti. Danieli sura ya 10 fungu la 9, manabii nao walipiga magoti. Katika kitabu cha Danieli sura ya 10 tutaona neno la Mungu linazungumza nini kwenye fungu la 9 na 10. Maandiko yanasema hivi, walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeielekea nchi. Na tazama, mkono ukagusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo. Danieli alipoona utukufu wa Yesu, alipoona uzuri wa Yesu, alipokuwa kwenye maono na kuona uzuri wa Mungu, alipigishwa hata magoti na malaika. Danieli huyu huyu ndiye aliyekataa akakubali kurushwa kwenye tundu la simba, lakini asipige magoti kabisa mbele ya mwanadamu. Hata wale vijana wa Kiebrania. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 fungu la 54 utasoma ni jinsi gani Sulemani na ufalme wake na nyota zake za kifalme aliinuka na kwenda alijenga madhabahu, akapanda juu ya madhabahu, akapiga magoti, akamuomba Mungu wa mbinguni. Mitume nao walipiga magoti. Tunaona Petro alipoenda katika Matendo ya Mitume, Petro alipoenda kumfufua Tabita alipiga magoti. Hiyo unaweza ukaipata katika Matendo ya Mitume, unaweza kuipata kwenye sura ile ya tuwape mafungu haraka haraka.
ili labda na nyewe wenyewe Mungu awasaidie, mengine mtakuwa mkijisomea ili kulinganisha kila jambo. Unaweza kusoma katika Matendo ya Mitume sura ya 9 fungu la 40. Nasema Petro akawatoa wote nje, yeye akapiga magoti. Si hivyo tu, maandiko yanatuonyesha kwamba Paulo naye alikuwa akipiga magoti. Utasoma Matendo ya Mitume sura ile ya 20. Napenda kwa sababu tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Sura ile ya 20 fungu la 36 alipiga magoti pamoja na wazee wa kanisa na wengine wote waliokuwa pamoja naye. Stefano wakati anapigwa mawe hakukubali kukata roho bila kupiga magoti. Matendo ya Mitume sura ya 7 fungu la 59 hadi 60. Katika Agano la Kale utamkuta mzee mmoja aliyekuwa anaitwa Eliazari alipiga magoti hata na ngamia wakapiga magoti kwa kumpigia Mungu magoti. Wewe unayesubutu kuomba hali umesimama, hali unatembea, hali unapiga kelele unavyotaka, uko kinyume na ilivyoandikwa, tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Mungu atuwezeshe kuinua kipengele hiki ili twende katika misingi inayokubalika na Mungu, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Umechoka je, umesumbuka? Mwambie Yesu, mwambie Yesu, unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.